أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Nazili za kauli kwa jina lake Jalali na salawati Rasuli na ali zake pamoja, msiba ulo adhimu kwa mwezi wa Muharramu, msiba ulo adhimu kwa mwezi wa Muharramu, dhuria zake Hashimu Karbala wakiingia. Hadithi imetwambia Rasuli ameusia wapendwe wake dhuria, kinyume wakatumia ummati walibadili mahaba yao kwa ali, ummati walibadili mahaba yao kwa ali, ikawa ni kuwadhili na maji kuwaziwia. Yasitoshe walofanya ya mtumi kuyakanya, dhuluma wakamuonya, vijana kumulia, hawakujali heshima ya Sayyidati Fatima, hawakujali heshima ya Sayyidati Fatima, vijana waliowema wa Haidari Aliya. Sina budi nitalia, kukosa kuwatetea, iwe kwetu mazoea, Ashura ikiingilia. Hadithi walisahau, mapenzi wakadharau. Hadithi walisahau, mapenzi wakadharau, wakawaua kwa kiu, Furati wachangalia. Walikunywa Kauthari, maji mema ya fahari, pamoja na Ansari, dini waloitetea, yalopita tayakidhi, kwa tumwani pate radhi, yalopita tayakidhi, kwa tumwani pate radhi, na kwa Mungu ni fawidhi, na ayakisomea. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa twaendelea kumkumbuka Alimamu Hussein kwa yale yaliyomfika na alivyoweza kujitolea kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupoteza kila alichokimiliki mpaka ruhu yake.
Yote ni kwa sababu alimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliishi katika ulimwengu kwa ajili ya Mungu, na akasimama akajitolea nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili dini hii ibakie, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Husainun minni wa ana minal Husain, Husaini atokana na mimi na mimi natokana na al-Imamu Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husainan, yoyote atakayempenda al-Imamu Husain, Mwenyezi Mungu naye atampenda. Husainun sibtun min al-asbat, ni mjukuu katika vijukuu vya Bwana Mtume. Tukiwa tuendelea na misururu yetu ya al-aqaid, leo tutazungumza kitu kinachoitwa al-adlu al-ilahi, uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu at-tauhid na adl ndiyo misingi mizito ya dini ya Kiislamu. Kujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni hakim, na hakim ni yule ambaye yuwaweka kila kitu mahali pake pale kinapostahiki kuwekwa. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu ambacho kwamba ni kibaya, hawezi kufanya kitu ambacho kwamba ni udhaifu, hawezi kudhulumu, kwa sababu yule anayedhulumu huwa ana sababu fulani za udhaifu zinazomfanya adhulumu. Ima mtu aweza kudhulumu kwa sababu ya ujinga, hajui kuwa analolifanya ni dhulma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alim. Mwenyezi Mungu hana jahali, hawezi kudhulumu. Mtu aweza kudhulumu kwa sababu ni muhtaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani, ni mkwasi, hawezi kudhulumu. Kwa hivyo kila sababu ambayo kwamba iko ya udhaifu inaomfanya dhalimu adhulumu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu ile haipo. Kwa hivyo ni lazima Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ni hakim, yeye ni alim, yeye ni ghani, hana sababu hata moja ya kuwa itawezekana yeye awe atadhulumu. Ni muhali kufanya dhulma. Na ndiyo ukaona katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza akasema, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hakuna yoyote atakayedhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu wao, wao wenyewe ndio waliozidhulumu nafsi zao. Na kaida hii ya kuwa Mwenyezi Mungu si dhalim, si kwa wanadamu tu, si kwa malaika tu, si kwa majini tu, bali ni kwa viumbe vote. Wallahu yuridu dhulman lilalamin, Mwenyezi Mungu hataki dhulma kwa viumbe vote alivyoviumba.
Kwa hivyo Al-Qur'anul Karim yatupa ushahidi wa kutosha wa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akili ya mwanadamu iliyokuwa sawa yatosha kuelewa na kufahamu kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima awe atakuwa ni mwadilifu, kwa sababu kwa mwanadamu akikosa uadilifu tu ni aibu na ni udhaifu na ni ila huwa amekuwa nayo. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekamilika kila upande hawezi kudhulumu kwa namna yoyote ile. Shahida Allah, ashuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu la ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa yeye tu, wal malaika, na malaika washuhudia hilo, wa ulul ilmi, na wenye elimu wote washuhudia lipi? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaiman bil qist, amesimama na uadilifu. Na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, bil adli qamati samawati wal ard, kwa misingi ya uadilifu zimesimama mbingu na ardhi. Kila kitu chenda kwa hisabu, kila kitu chenda kwa mwelekeo, na hakuna kinachotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Jua linavyotembea, mwezi, nyota zinavyozunguka, maji baharini yanavyojaa na kupwa, mtana na usiku, vitu vyote alivyoviumba vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vatembea na havimuasi wala havitoki katika hisabu yake. Kisha si tu lengo la kutumilizwa mitume, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna mahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bilqist. Tumewatumiliza tumi wetu mitumi kwa ubainifu, tumewateremshia kitabu na mizan ili watu wakae na wasimame na haki na uadilifu. Na siku ya Kiyama kutawekwa mizan ya haki na uadilifu, hatodhulumiwa mtu chochote. Na hapa ndipo tutakapoona uzito wa thawabu na madhambi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni muadilifu, ni lazima iwe mwenye kufanya thawabu amefanya kwa khiari yake yeye mwenyewe, na mwenye kufanya madhambi amefanya kwa khiari yake yeye mwenyewe. La jabr wala tafwidh, al-amru baina al-amrain, hakuna jabr kwamba kila ufanyalo aliyekufanyisha ni Mungu, wala hakuna tafwidh kwamba wewe una uwezo wa istiklali wewe mwenyewe bila ya Mungu kuweza kufanya kitu. Ni amru baina al-amrain. Kitu kilichoko ni al-ikhtiyar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na nguvu zake amekuumba na ametaka wewe ufanye unaoyafanya kwa nguvu zako na kwa khiari yako aliyokupa yeye, si kwa uwezo wako wewe mwenyewe binafsi kwamba waweza bila ya uwezo wake. Kwa hivyo moja katika misingi ya akida ni kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu na atamlipa mwema kwa wema wake na mbaya kwa ubaya wake, na hatomdhulumu mtu chochote. Fikra ya kuwa umejaliwa, ukifanya baya umejaliwa, ukifanya zuri umejaliwa, iondowe katika akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu na atamlipa kila mtu vile anavyostahiki kulipwa.
Na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu ni katika kuipanga sheria yake, katika at-tashria. Sheria ya Mungu imepangwa kwa kiasi kwamba mwanadamu anao uwezo wa kuitekeleza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa lile ambalo nafsi kama ile yaweza kulitekeleza. Kwa hivyo katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu, hii sheria aliyoipanga ameipanga kiasi kwamba mwanadamu aweza kuishi nayo, aweza kuitekeleza, haimpidhiki wala haimtii tabu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana na uadilifu wake katika at-takwin, katika kuumba hivi alivyoviumba. Yani hunu ulimwengu hivi ulivyoumbwa, hakuna namna nyingine kuwa itakuwa ni bora zaidi kuliko hivi. Yani mnazi vile ulivyosimama na makuti yake na vidanga na nazi, hakuna namna ambayo kwamba itakuwa ni bora kuliko vile ulivyo. Na kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilivyoumbwa charidhika na maumbile yake. Hakuna tungu kwamba yuwatamani kuwa paka wala paka yuwatamani kuwa kuku. Kila mmoja ameshukuru katika umbile aliloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni kheri tupu, hakuna shari kwa Mungu, kila lijalo ni kheri. Na ikiwa twaona shari yoyote katika ulimwengu ni nisbi au ni kitu ambacho kwamba hakuna kabisa. Kwa mfano, tongo ni mtu kukosa mato, kilichoko ni mato. Mtu anapoyakosa mato ndio huitwa tongo, ikawa shari. Lakini kilichoko kweli ni mato. Simba ana faida zake, nyoka ana faida zake. Inapotokea simba na mwanadamu wakakutana, kwa bahati mbaya mwanadamu akaliwa, ndio tutasema ni shari, ni nisbi. Lakini ukiuangalia ulimwengu wote katika maumbile yaliyoko, umeumbwa uko katika kheri, uko katika mwelekeo alioupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni mzuri. Sasa kuna haya yanayotokea katika ardhi, mitihani, tutayafasiri namna gani? Mambo mazito yanayowakumba wanadamu, yanayowakumba viumbe vya Mwenyezi Mungu. Yaweza kutokea mazito yakakukumba, yakakufika kwa sababu ya maovu yako, ya madhambi yako. Matokeo mengine ya mambo mabaya yanayojiri juu ya viumbe vya wanadamu ni kwa sababu ya madhambi yao, kama tunavyosoma kaumu Luti walivyomwasi Mwenyezi Mungu, Mungu akajalia aliyaha safilaha, akateremsha malaika na vijiwe vilivyosinyangwa na moto wakaangamizwa. Haya ni mambo ambayo kwamba yamesababishwa na matendo maovu yao walioyafanya. Mara nyingine la yaweza kutokea mazito na mitihani ikawa ni kofi la fahamu kwa mwanadamu. Mwanadamu aweza kufanya madhambi, Mungu kwa rehema yake na fadhila zake akataka kumrudisha katika ndia ya sawa, akampiga kofi la fahamu, akamletea mazito na mitihani na makero, ikawa ni sababu ya yeye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyosema aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, yamedhihiri machafu bara na baharini kwa yale yanayofanywa na watu. Mwisho wa aya hii ni Mwenyezi Mungu asema la'allahum yarji'un, tumewaonda kwa baadhi ya yale walioyafanya, hasa wakarudi, wakatubia, wakarudi nyuma. Na mara nyingine yaweza kutokea matatizo na mabalaa kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ujinga wao, kwa sababu ya kutotumia zile neema walizopawa. Leo ufukara tunauona katika dunia, maradhi tunayoyaona, matatizo mengi tunayoyaona, wanaoyasababisha ni wanadamu, aidha kwa ujinga wao au kwa tamaa zao au kwa kukosa kuwajibika kwao. Kwa mfano leo wewe uko mtaani, ufukue kisima, kisima kile usikiekee ukingo wa kisawasawa, aje mtoto wa mtu ateze aingie kisimani, kisha wewe useme ni Mungu amekujalia, amemjalia kuingia. Ni wewe ndio utakayekuwa mas'ul. Kisha kuna na mitihani ambayo kwamba mwanadamu aweza kuipata na mazito yanayoweza kutokea katika maisha ya mwanadamu kwa sababu ya kuwa yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mungu akampa mitihani, akampa mazito ili amfikishe katika utukufu na daraja ambayo hawezi kuifikia mpaka apitie uzito na mitihani kama ile, kama yalivyowafika mitume, kama yalivyowafika maimamu, kama haya yaliyomfika al-Imamu Hussein katika uwanda wa Karbala. Amesimama na mwanawe mchanga, baada ya kuzungumza na kusema inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakaza baina ithnatayn imma as-silla au adh-dhilla hayhata minna adh-dhilla ya'ba Allahu lana dhalika wa rasuluhu. Ubaidillah ibn Ziyad ad-Da'i ibn ad-Da'i ameamua moja katika mawili, ima tudhalilike au tufe. Wapi sisi na idhilali? Mungu na mtume wake hako tayari sisi tudhalilike, kwa hivyo ni afadhali tufe. Akajitolea Abi Abdillahi al-Hussein, mwanawe mchanga amemshika mkononi, akapigwa chembe, damu ikaruka, akawa yuwamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, e Mungu tutakabalie sisi hii ni qurban. Na hapa ndio utaona uzito wa al-Imamu Hussein, ile daraja na cheo kilichokuwa kiko kwa Mwenyezi Mungu astahiki kukipata yeye, ilikuwa ni lazima apite katika ndia kama hii. Leo ulimwengu mzima, kila mwenye ruhu iliyokuwa hai inayogonga katika masiku kama haya, lazima amkumbuke al-Imamu Hussein, awe yuwataka au hataki, awe yuwapenda au hapendi. Ikiwa apenda atakuwa yuwasikia na yuwaona raha, ikiwa hataki atakuwa yuwayasikia lakini yamtia dhiki, lakini atasikia. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mitihani na ni mazito yalimfika al-Imamu Hussein, kwa sababu kulikuwa kuna cheo na daraja atakakuwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo kama hiki na daraja kama hii hawezi kuifikia mpaka apitie katika mazito kama yale. Kwa hivyo ni katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipangilio aliyoipanga katika maumbile yake.
Na lazima Al-Imamu Hussein awe ataweza kujitolea namna hii kwa sababu yeye ni mtaule wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama anavyosema Al-Imamu Jaafar as-Sadiq, awwaluna Muhammad wa awsatuna Muhammad wa akhiruna Muhammad wa kulluna Muhammad. Mwanzo wetu ni Muhammad, katikati yetu ni Muhammad, mwisho wetu ni Bwana Mtume Muhammad. Sote twaeleza ile ile risala na kazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika masiku kama haya ni masiku ya kumkumbuka Al-Imamu Hussein na kumlilia. Angalia uzito aliokuwa nao Nabii Allah Ibrahim salawatullahi wasalamuhu ala nabiyina wa alayhi, aliambiwa amtinde mtoto wake, lakini alipokuwa iwapeleka kisu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafadainahu bikabshin adhim, akaletwa kondoo badili ya mtoto kutindwa. Lakini Al-Imamu Hussein mwanawe ametindiwa katika mikono yake, na baada ya kutindwa mwanawe akauawa na yeye akiwa ana kiu. Leo mtu akiwa ataka kumtinda mnyama tu kwa huruma, mwanzo humpa maji, lakini watu waliweza kumtinda mjukuu wa Bwana Mtume na kumuua kinyama akiwa ana kiu, na watu hawa hawa bado wakiwa wadai na wafikiri kuwa wao ni Waislamu. Bila shaka Al-Imamu Hussein ni mtukufu sana. Al-Imamu Hussein ni mpana sana, ni mrefu sana. Namna tutakavyojaribu kumzungumza hatuwezi kufika kikomo. Ni shakhsia ambayo kwamba iko juu ya akili yetu, na ndiyo ukaona katika ziyaratul warith, assalamu alayka ya waritha adama sifwatillah, assalamu alayka ya waritha nuhi nabiyillah, assalamu alayka ya waritha Ibrahima khalilillah, mpaka mwisho. Ni kwamba Al-Imamu Hussein ameweza kubeba yale yaliyobebwa na mitume mitukufu kama haya, akaja nayo kwa pamoja, akaweza kuja na thaura nzito kama hii ambayo kwamba imekuwa ni ruwaza njema na ni kielelezo kwa walimwengu wale wanaotaka haki na ukweli. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.